Bwana shwari jamani. Kwema kabisa. Sana ise.
Karibu sana.
Ah bwana, chuo chenu bwana kikubwa. Nimezula mpaka nimechoka. Naomba nikae kwanza kidogo hapa.
Karibu sana.
Nimetoka kuzurula huko, nimetoka kukutana na kiongozi, makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi hapa Ruaha Catholic University. Nimekuja na maswali yangu, nikatafuta watu wa kuongea nao. Nadhani nimewapata hapa viongozi wangu, sio kwa discuss nini, kutoka kwenye mtihani, kutoka kwenye nini. Yote sio vibaya bwana. Maswali yangu bwana, inabidi niulize hawa hawa, akiweza kunijibu sawa, akishindwa kunijibu basi hakuna shida, nitaendelea na safari yangu nyingine bwana. Bwana safi kiongozi.
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Kiongozi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ramadhani Abdurrahmani.
Ramadhani Abdulrahman. Ramadhani, naomba nikupe swali moja tu. Ramadhani, unafahamu nini kuhusu bima ya afya?
Kwa ufahamu wangu kuhusu bima ya afya, bima ya afya ni mfuko wa afya ya taifa ya jamii. Mfuko huu tunasema una provide financial mechanism of social health, kwa maana ya kwamba sisi kama raia au kwa sisi kama wanafunzi tunachangia gharama za matibabu. Tunachangia gharama za matibabu ndio tunaweza kupata ile huduma ya afya, kwa mfano kwenye matibabu, kwenye vipimo au na dawa. Kwa hiyo bima ya afya kwa ninavyoifahamu mimi ina cover maeneo kama hayo kwa upande wa sisi hapa. Kwa hiyo hiyo ndo nafahamu kuhusu bima ya afya.
Kiongozi amenijibia swali langu vile ninavyotaka. Hebu ngoja nimuulize mtu mwingine bwana swali langu la pili. Jana ndo habari sasa.
Asisi salama Chief Kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Masanja Nyarobi.
Masanja Nyarobi, naomba nikupe swali moja tu. Swali lako wewe, sijui mtashirikiana dada hapo, vichwa vile najua aliwezi kushindwa kujibu swali. Okay, nini unaona bima ina umuhimu gani basi kwa mwanafunzi wa Ruaha Catholic University au kwa mwanafunzi yoyote wa chuo kikuu? Unadhani ina umuhimu gani kwa mtu kama wewe?
Kiukweli tunavyozungumzia kuhusiana na bima afya ina faida nyingi, sio kwa mwanafunzi tu, sio kwa mwanajamii, ni kwa watu wote kwa ujumla. Lakini kwa faida ambazo nazijua ni mojawapo ni kwamba bima ya afya, unavyokata bima ile hela ambayo unaideposit kule inakuwa ni kama mtaji kwa ajili ya kuendeshea huduma zote na utoaji wa huduma zote zinazohusiana na afya kwa ujumla. Lakini kitu cha pili kuhusiana na faida za bima kwamba ile hela ambayo inapatikana basi inasaidia pia katika kuendeleza na kuajiri wafanyakazi wapya wa afya au kutia nguvu kazi katika hospitali zetu. Na kitu kingine, ukiwa na hiyo bima afya au ukikata bima ya afya, ukiugua wewe leo sio umeugua kitu fulani ambacho wewe ungeweza kutumia labda gharama nyingi, hapana. Una yale matibabu yako ambayo unayapata basi unachangiwa na watu wengine ambao wameshakata ile bima afya, kwa maana ya kwamba unavyokata bima afya, gonjwa lako ambalo utakuwa nalo au tatizo lako sio wewe mwenyewe tu utajihudumia, utahudumia pia na watu wengine ambao wamekata hizo kadi za bima.
Asante sana kiongozi. Kiongozi amenipa kama pointi 3 hivi katika umuhimu wa swala la bima ya afya. Ngoja dada yangu mwenyewe sijui ataniongezea pointi ngapi na yeye. Najua wanawake wanajua kuongea sana. Kwa hiyo naweza nikapata pointi hata 10, nitapata hata ngapi. Ngoja tumsikilize na yeye. Habari?
Salama.
Unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Lilian, ni kiongozi TAMILASA.
Wow, kiongozi Tamilasi. Na viongozi mnakuwaga mna power sana ya kuongea na pia mnakuwaga ni kipaji kutoka kwenu. Sisi tunatuambia nini kuhusu swala la umuhimu wa kuwa na bima ya afya?
Umuhimu wa kuwa na bima ya afya ni unapata service at the right time. Unapata huduma yako wakati sahihi na popote pale, kwa sababu bima ya NHIF unahudumiwa katika hospitali yoyote ile. Alafu pili, inaondoa hali ya umaskini. Kwa mantiki ya kwamba leo naweza nikaenda kutibiwa, kesho nikaenda kutibiwa kwa ile ile pesa ambayo nakuwa nimelipia kwenye bima yangu. Kwa hivyo itasaidia wanafunzi kwa kutokutumia ile pocket money yao kwa ajili ya matibabu, basi wanaweza kuwa wanatumia bima yao ya afya pale popote popote kwa wana shida.
Nashukuru sana sister. Siku zote tunafahamu kwamba kitu chochote kinakuwaga kina changamoto zake na kinakuwaga na faida zake. Tumepewa faida tu. Hebu napenda kujua kwamba changamoto zinazotokana na mambo ya bima ya afya labda, au mchakato mzima ule wa kupata bima, au baada ya kuipata muda mwingine kuna vitu vinasumbua. Swali hili naomba nilipeleke kwa ndugu yangu hapa. Habari sasa?
Habari sasa salama sasa.
Sawa, unaitwa nani ndugu yangu?
Majina naitwa Deogratias Emmanuel Mwenda, nasoma Bio 3.
Deogratias, swali langu nadhani umelisikia. Mimi napenda kujua changamoto za bima ya afya au baada ya mchakato mzima ule wa kupata bima ya afya na matumizi yake baadaye. Kuna vitu huwaga vinatokeaga muda mwingine nasikiaga watu wanalalamika. Je, kwa upande wako wewe unahisi changamoto gani katika bima ya afya?
Yeah, of course hakuna jambo ambalo linakuwa lina umuhimu afu zinakosekana changamoto.
Changamoto tu always huwa zinakuwepo. Changamoto ya kwanza ambayo mimi kama leo naiona ni kwamba coverage ya vifurushi. Kwa maana hivi sasa, coverage ya vifurushi unakuta kwa mfano, si ndio? Tunalipia bima shilingi 50,000 na mia ngapi? Na 400. Umeona? Kwa hiyo unakuta pale mwanafunzi pengine labda ameumwa, si ndio? Hasa mwanafunzi baada ya kuumwa unakuta pengine ameumwa ugonjwa mkubwa sana ambao unamhitaji yeye apate matibabu yaliyo makubwa, si ndio? Kwa hiyo unakuta ile nani analazimika sasa akifika kule hospitali akatumie matibabu zaidi ya nini? Ya ile bima. Kwa hiyo unakuta bima kwake inakuwa haitoshelezi kufanya nini? Kupata yale matibabu. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, kutokana na bima ile haipishani sana, inalingana. Kwa maana ipi? Kwa mfano unakuta mtu ameenda hospitali, si ndio? Anaumwa ugonjwa, sawa? Anatakiwa apate zile dawa kutokana na kitu anachokiuma, lakini unakuta kuna ukosefu wa zile dawa ambazo yule mgonjwa anatakiwa azipate. Umeona? Kwa hiyo unakuta pengine anaweza akapewa panado kwa lengo la kutuliza maumivu alionayo, lakini anakosa zile dawa kiasi cha kwamba inamlazimu yeye akafanye nini? Akapate dawa sehemu nyingine. Na ndio maana unakuta kwa sisi kama wanafunzi tunalazimika kabisa kwa kiasi kikubwa tuweze kulipia hizi bima kwa sababu zinatusaidia pale tunapata changamoto. Umeona? Unakuta kuna wanafunzi wetu, kuna wanafunzi wenzetu ambao wanaumwa sasa kutokana na kwamba wanakuwa hawana bima, wakifika kule wanateseka sana. Kwa hiyo basi mimi kama mwanafunzi ni jukumu langu pia kumshawishi na mwanafunzi mwingine afanye aweze kulipa bima. Kwa hiyo basi sisi kama wanafunzi tunahitaji kupata clarification, sawa, ya kupata msaada wa kuweza kujua vifurushi vile, sawa, bali kabla ya vile vifurushi ambavyo vipo kutokana na ile hela tunayoitoa, ili tuweze kujua hata kama unakuwa umefika hospitali, si ndio, ikusaidia ujue kabisa kwamba kama na matatizo labda haya na haya nitashindwa kufanya kupata huduma kutokana na nini na bima yangu.
Bwana, watu niliokutana nao wamefanikiwa kunijibia maswali yangu yote. Hiyo ndio umuhimu pia wa kusoma chuo kikuu. Ukiwa chuo kikuu basi akili yako pia inakuwa pana sana bwana. Nashukuru sana. Basi wewe ni mwanafunzi wa Ruaha Catholic University, jitahidi sana unapata bima yako kwa sababu tumepata kujua faida zake. Basi hizo changamoto pia naona ni chache sana ambazo pia zinaweza zikawa zinasovika sana. Nyuma ya kamera ni Nyando Official, mtangazaji wako ni Junior Yason. Tukutane next time. Jioni njema.